Hebu nisikie. Kuna mambo ambayo yanatakiwa kuweza kufanyiwa maandalizi sasa, na kuna mambo ambayo unaweza ukayafanyia maandalizi baadaye. Kuna mambo ambayo yana uzito, yanahitaji uweze kuyarekebisha leo hii, dakika hii, ndani ya saa hili, na kuna mambo ambayo hayana uzito, unaweza ukayafanyia marekebisho siku ya kesho. Kuna mambo ambayo usipoyafanyia marekebisho siku ya leo ni kwa ajili ya uangamivu wako wa milele. Na kuna mambo ambayo usipoyafanyia maandalizi, marekebisho siku ya leo hayana uzito wowote. Kuna jambo ambalo ukichelewa leo kulifanyia maandalizi utaangamia na utapotea milele. Halihitaji usubiri kesho kwa ajili ya kufanyia maandalizi, wala halihitaji nisubiri kesho kwa ajili ya kufanyia maandalizi. Na miongoni mwa hayo mambo ni maandalizi ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Haina habari ya kesho. Kuja kwa Yesu kunaweza kukaonekana kwamba kumekawia, lakini maandalizi ya kumsubiri na kumpokea kwa ajili ya kuja kwake hayatakiwi kuweza kukawizwa. Vyote vinatakiwa kufanyika hivi sasa. Hebu nikupe baadhi ya mambo ambayo inawezekana hujawahi kuyasikia yanayotuonyesha kwamba Yesu amekaribia kurudi kuliko tunavyofikiria. Wimbo wetu mkuu unasema, fikra moja tu hurejea tena, tumekaribia mbingu zaidi ya lini? Fikra moja tu inarudi kichwani. Kwa kadri siku zinavyozidi kupita, tunazidi kukaribia mbingu zaidi ya siku ya jana. Saa 2 nimekuja kanisani leo, sasa hivi ni saa 5, nimekaribia mbingu hivi sasa saa 6 zaidi ya saa 2 kamili wakati ninaingia kanisani. Fikra moja tu kurejea tena, tumekaribia mbingu zaidi ya lini? Zaidi ya jana. Vipo vipimo katika Biblia ambavyo vinatuonyesha kwamba Yesu Kristo amekaribia kurudi, lakini ameongeza muda, kachelewa kidogo kurudi ili kila mtu aweze kujiandaa. Na hayo maandalizi hayatakiwi kuweza kucheleweshwa, si ya kesho, bali ni maandalizi ya leo. Nitakupa mifano miwili tu inayotudhihirishia kwamba Yesu Kristo amekaribia kurudi kuliko tunavyofikiria.